Is in town. Tunaenda kwenye sound check, tunaenda kwenye sound check sasa hivi.
I'm here with my father. Bana sound check eh? Bana bora mjomba Jux CCM oye. Bana, tuko hapa London na Sheikh Omari. Tuko hapa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumeita mpaka masha kupiga dua leo. Umar akasema dua tumwachie yeye.
Niko na vijana, umeona hiyo misalaba jioni ya leo.
Mimi na kambe. Jioni ya leo bana, we are good. London, London mwanzo mwisho, mpela mpela, kila kitu kiko sawa sawa. We are so happy. Tuko good. Tanzania, for the first time msanii kutoka Tanzania anaweza kuperform kwenye jukwaa kubwa na ukumbi mkubwa kiasi hicho. Hebu njoo. Njoo hapa, njoo tushuke hapa ndugu yangu. Njoo tushuke pamoja. Ah, okay. Let's go. Njoo hapa, pita hapa kwenye stage. Njoo hapa. Njoo hapa. Maana yake mnasemaga oh, msanii anakuja London anaimba sijui kwenye ukumbi. Angalia ukumbi kwanza, una floor 4. Floor ni 4. Hebu angalia. Waonyeshe kuzungusha. Waonyeshe. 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 Hii ni London. Lukuga kwa mara ya kwanza anaibeba Tanzania kwenye mabega. Anaibeba Tanzania kwenye mabega ukumbi huu. Sasa tusubiri tuone ni nini kitaenda ku happen hapa London. Ukumbi unaitwa Albert Hall. Nenda ka usearch ka Google unavyojua wewe. Twende njoo kwa mzee. Sio mchezo. Sound check. Yobo. Ha, Yobo. Moze Yobo.
That level.
Tuko vizuri sana. Mbona mbavu Onesmo, mtu wa maana kabisa. Tanzania iko mabegani kwa Lukuga. Baba.
Mtakosa room hapo.
RJ the DJ.
Yes, we here, man. We here, man. We here tonight.
Ni level.
Uko tayari kwa vita? Tanzania iko tayari mabegani kwako ndugu yangu. Usituangushe.
Niwaambie tu wa Tanzania kwamba miaka inavyozidi kwenda Mwenyezi Mungu anazidi kubariki, msikae kinyonge.
Ndio. Ndio.
Sio Tanzania tu, nasema the whole Afrika Mashariki yote, waongea Kiswahili wote.
Ndio.
Maisha ni hatua na tuko kwenye hatua nzuri.
Yeah.
Ona miaka nyuma hapo huwezi kufanya show hapo.
Wezi.
Huwezi kufanya show hapo.
Wezi kufanya. Ukumbi ni mkubwa sana Bigi.
Miaka nyuma huwezi kufanya hapa. So tuko vizuri, mliokuwepo hapa London wote njoeni leo. Tufurahie, tusherehekee. Wanakuja marafiki wengi wa mataifa tofauti tofauti. Come, let's have fun. Let's celebrate, let's enjoy. I'm gonna do a show to remember. I promise you that.
Kwa mara ya kwanza Tanzania inawekwa mabegani na mtoto kutoka Tandale hapa London, Uingereza. Ukumbi mkubwa unaperformiwa na show kubwa. Mtoto wa nyumbani anakuja kukiwasha. Bige, hongera sana mzee wangu.
Baba jamani, tosha kusema kwamba tuko tayari, Baba Levo yupo hapa.
Umepambana kutoka kuimba juu ya pool table, alikuwa anaimbaga juu ya pool table kutoka sasa hivi.
Tupo hapa bwana, pose kwa pose.
Ommy Dimpoz.
Pose kwa pose. And the chicks because right here.
Ommy Dimpoz, Jux huyu hapa angalau. Hao hapa wanyama wote wameenea.
Ni wapi ni timu?
Hao ndio wabishi.
You already know. You already know.
Bana, ni timu.
Tosha kusema kwamba
Bana, tuanzishe bendi basi Lukuga. Hatuwezi kuanzisha bendi.
itoshe kusema kwamba tuko tayari hapa.
We ready.
Jamani Waswahili, mfike mapema. Tunajua sasa kwa kufika saa 6 saa 7.
Hamtatukuta.
Hamtatukuta mapema, show za mapema saa 12 tulishaanza hapa.
Show mwisho inaisha saa 5.
Saa 5 usiku.
Sidhani kama inafika mwisho.
Saa 5 usiku. So saa 5 ndo unajiandaa.
Saa 4 na kwa shule inaisha saa 4.
Saa 4.
Saa 4.
Si saa 3 unasema hivi. Lakini shule mimi napanda kwa stage saa 1.
Ya.
Kwa saa 1 kwanza shule
Imekwisha.
Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado hamjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, Wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tiffah wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tiffah, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima, mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux. Hii trip ninavyokuambia, anaenda Jux, anaenda mke wa Jux, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series. Yani wanatengeneza series sasa hivi wana drop. Yani ndugu zangu, sasa wakishafika London, hii sasa ndio nilivyopewa. Wakishafika London, Diamond na familia yake wakishafika London, then surprise ana ndugu zangu, hivi mnajua CCM amejipanga hii. Ndugu zangu, tujipange hivi. Mimi mwenyewe nilijidai mjanja, nasema siwezi kuachana na habari za Diamond na King'ang'a kwa sababu habari za Diamond zina hela. Nikaa nasema hata kama ni kiki sijali, mimi habari zao nitawaposti tu maana zinaniingizia hela. Ila kwa hili sasa, hili limekuwa, hii imekuwa issue ya taifa sasa hivi, imeenda kuwa issue ya kitaifa. Ndugu zangu, CCM wamejipanga. Yule katibu wa mama ndo kacheza mchezo, yani ndo kafanya dili lote, kila kitu, naye ndo anaisimamia hii series yote, yule katibu wa mama. Wakishafika London, King'ang'a anaenda kama surprise. King'ang'a anaenda kama surprise. Anatakiwa akifika pale London, naambia hivi mpaka dola Mama Dangote limetoka. Ndugu zangu, sisi ndugu zetu wamejipanga, na sisi tujipange wananchi. Tujipange. Wakishafika London, King'ang'a anatakiwa kuja kama surprise London, aingie kama surprise. Then Esma na Mama Dangote. Esma kapewa yani na mtaji mpya wa biashara. Ndugu zangu, nilivyokuwa naongea na mtu wa system, nilikuwa naambia anyway, sitaki kuongea nilichoongea naye maana nasa nitaharibu, kwa hiyo inabidi niache. King'ang'a anafika London, then ana, yani kwamba iwe kama surprise vile, kama surprise kwamba wanamsurprise Mama Dangote pale London na King'ang'a huyo hapa, kwamba anasurpriseiwa pale Mama Dangote, King'ang'a huyo hapa, nini familia iko vile pale hivyo. Alafu na mke wa Jux na Priscilla naye anaenda na mke wa Jux na Jux watakuwa pale, yani kwamba social media ya Tanzania hakuna kitu tutakachoongelea for the next year. Alafu wakirudi Tanzania bado series zimepangwa, yani matukio yamepangwa hivi hivi mpaka uchaguzi uishe.